You have done me well, Jesus.
Kiukoo kuna tambiko moja nilisahau kuliongea. Kiukoo kuna tambiko la ardhi, tambiko la ardhi kiukoo. Sikulizungumzia hili, nilizungumzia kifamilia, kwenye masuala kuoa, kuolewa, nimeongelea vitu vingi sana.
You have done me well. You have done me well.
Kuna tambiko la ukoo kwenye ngazi ya ardhi, yaani unafungamanishwa na ardhi yako.
You have done me well, Jesus.
Hapo ndio unawapata wale watu, pasa, mimi niko Dar es Salaam lakini naona umefungamanishwa na agano la kiukoo kwenye ngazi ya ardhi.
You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus.
Kwa nini wanafanya tambiko hili? Wanafanya tambiko hili, mission ya kwanza, ngoja nikusomee hapa chap chap.
You have done me well. You have done me well.
Tambiko hili linahusu kuunganisha familia na mizimu katika ardhi.
You've done me well, Jesus.
Tambiko hili linahusu kuunganisha familia na mizimu katika ardhi.
You have done me.
Linahusu kuunganisha familia na ukoo katika ardhi. Tambiko hili linahusu kuunganisha familia na mizimu katika ardhi. Yaani unafungamanishwa na mizimu kupitia ardhi. Ikifunguliwa ardhi, unafunguliwa na wewe. Nikakutolea mfano ule mama ambaye tulimwombea mwanaye akafufuka. Alikufa kifo kilichosababishwa ni ardhi walionunua. Na wengine mna matatizo mnayapata, hamjui ni nini, ardhi mlizovamia. Bwana Yesu asifiwe. Zinapaswa kuombewa. Ndio maana unahama chumba wewe, usiende kuingia hujamwambia mchungaji. Wewe unayejenga, kabla hujaanza kujenga mwambie pasa, na kuomba uende kwenye ardhi yangu, twende. Pasa kaombe. Ndio maana nyumba nyingi mnaona magofu, wameanza msingi ya vijengi. Kwa nini? Kiroho hapo kuna kazi nyingine, hawezi kuruhusu ujenge. Sivyo, labda uende kwa wazee wa mji ambao ni wachawi wanaojua hapa kunatakiwa kiweko kitu gani. Ukiwaomba wale ndio unajenga. Sasa sisi ni watu wa Mungu, hatuwezi kwenda kwa mashetani sisi. Mimi siwezi kukaa na mzee wa mji. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kukaa na mzee wa mji mimi. Najenga popote, nimesema hapa najenga, nikinunua najenga. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna wa kukuzuia wewe uliookoka. Lakini ukiwa mzembe mzembe, usipojua cha kufanya watakuzuia. Na ukienda kuuliza kwa wazee huko unafungwa. Umeenda kwa shetani umefungwa. Watakuruhusu jenga, lakini utaishi kwenye matatizo. Kwa nini? Umekwenda kwa shetani mwenyewe. Aliyeokoka njoo kwa Mungu. Mtume pasa aende hapo aombe, mwite mchungaji aombe, taratibu zote atakazokuelekeza fanya, kwa kuwa kuna maagano yaliyofungamanishwa na watu kwenye ngazi ya ardhi. Niliwashuhudia kwa habari ya ardhi tuliohamia sisi hapo, namna ilivyokuwa. Cha kwanza tumekuta damu imemwagwa nusu ndoo. Amina, amina. Mungu akafunua vitu vingi kwamba nyumba hii aliwahi kuishi mganga wa kienyeji hapa. Kwa vunja madhabahu ya mganga wa kienyeji. Msipo